The second one, promotes worldly behavior and character. It creates worldly behavior and character. When you have pride, it comes with rebellion. When you rebel against the things you are told, then you will end up having worldly behavior and character. The third one, pride manifests on what is opposite with the scripture. Automatically, when you have pride, you come against the scriptures and you go against the instructions of God and the commandments of God. Yeah. Then, pride strikes love. It takes away the love that you have for God. It takes away the love that you have for your pastor. It takes away the love that you have for your parents. Ukiwa na kiburi ndani yako, yeah, utatoa ile love Mungu ako nayo ndani kwako, utatoa ile love pastor ako nayo kwako, utatoa ile love mzazi wako ako nayo kwako, kwa sababu kiburi, hakuna siku mtu atakupenda kama uko na kiburi. How to overcome pride. Philippians chapter 2 verse 3 to 5. Philippians chapter 2 verse 3 to 5. The Bible says, do nothing from selfishness or conceit, but in humility count others better than yourselves. Let each of you look not only on his own interest, but also to the interest of others. Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus. To overcome pride, you have to do nothing from selfishness. Have humility. Count others better than you. Do not count yourself better than others. Count others better than you. Look not only on your interests, but also on other people's interests. So, to overcome pride, one must have a right and a willing heart. Having a right and a willing heart is when you help, appreciate others. Do not exalt yourself. To treat pride, one must cultivate humility. You also have to be humble. Humbling yourself. When I started, I said, those who exalt themselves shall one day humble, because it's only God that is exalted. You will never be exalted. You will only be exalted when you humble. Learn to spend time listening others. That is, listen more than talking. Respect and value comes about when you listen to people. Listening. Listening is a very important skill. When I started with pride, I spoke of rebellion. You rebel when you don't listen. The third one. The second one, practice mindfulness and focus on the present. Do not mind about your past. Do not mind what happened to you in the past, but always look forward to where you are going and mind what is ahead of you. Not mind. Angalia nyuma, ukue chumvi.
Talk good of others and encourage people. Always speak good about your friends and other people. When you see, this one I had already explained. Talk good about others. Be grateful to what you have. Whatever you are given, always be grateful. Do not say, hey, God, this one umenipatia, lakini ni ndogo. You're not thankful. Always be thankful to God. Whenever He gives, whatever He gives you, He knows the reason and purpose. Kwa nini amekupatia hiyo ndogo? Akikupatia hiyo ndogo, He is only testing your faith to see whether you will continue worshiping Him or not. Lakini due to your pride, you will say, hey, God, this is too little for me. Say this is too little for me, but also thank God. To be grateful, you will value what you have. You will be satisfied. You will be thankful, which will bring to an increase. Thankfulness brings forth to an increase. When you are thankful to God, He increases what He has given you and makes it to be great. Due to time, let us leave from there. We will continue when there will be time. Yeah. Be blessed and always do not have pride.
Clap unto Jesus. Clap unto Jesus. Ambia jirani yako wacha kiburi. Mwambie wacha kiburi. Umejua hata hiyo kukosa kuongea na mwenzako ni kiburi. Ama ujui? Praise God. Unakuwa na kiburi sasa huwezi ongea na mwenzako. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tell your neighbor, stop being prideful person. Nasema mwambie awache kuwa na kiburi. Ama mzoeagi kuzungumziana. Kwa muongeleshani. Praise God. Irene nani? Awa muongeleshani. Mama mnaongeleshanaga tu zile mambo zingine huko kando. Praise God. Mwambie stop pride. Mwambie stop pride. Mwambie stop pride. For 10 minutes we are going to worship, to praise the Lord. Then I will a preacher. For that few minutes, then we wind up youth service. Praise God. We only remaining with like 30 minutes. So for 10 minutes of praise, 20 minutes of preaching, then we come out. Kitu yenye wewe mnanishangaza nayo, mnasikia we want to praise God. Keyboardist amekaa chini, worship team wamekaa chini. You people, you are from which country? Ama ile kitu yenye nazungumza ndiyo hamuelewi. Mnataka tuwabembeleze, you want us to pamper you, si ndio? Praise God. Why don't you serve God with all your strength, with all your mind? Ukisikia doketi yako imefika, kimbia hapa. I normally like Pastor Guta. Ni mzee lakini ukiona venye ana react, unajiuliza huyu mzee naye alifunzwa aje? Ama alikuwa retired soldier. Praise God. Unasikiaga tunaenda kukaribisha mtumishi, alikuwa huko nyuma, ameshakimbia amefika hapa mbele, unashindwa amefika aje? Lakini watoto Gen Z mnatembea venye, we, don't brag before the Lord. Msijikwe na kiburi mbele ya Mungu. Praise God. Hallelujah. We are going to praise the Lord for a few minutes, then I welcome a preacher into this place. Be blessed.
Waga flexible, loud enough. They speak louder than old men. Praise God. Tunataka kumsifu Mungu. I want you, ukipraise Mungu usisimame tu hivyo unaangalia watu. At least move your body yo. Okay? Yeah, move your body now. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Makofi. Kila mtu nataka apigie Yesu makofi.
Kofi mazuri. Clap unto Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. We will revisit. Tutarudia, si ndio? Kama ni tamu tutarudia, si ndio? Ile wakati mwingine nakuja. Hebu salimia jirani yako. Salimia jirani yako. Mkaribishe katika ibada. Mwambie mtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Wakati wa uzee Mungu atakukumbuka. Mwambie tumikia Mungu ukiwa na nguvu. Wakati wa uzee Mungu atakutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni niwaambie, kumtumikia Mungu ina jawabu, ina majibu. Kuna ile unaweza pokea immediately. Sema immediately. Na kuna ile itakuja hata even after 10 years. Praise God. 2017 I served God and I received an instant answer. Praise God. When we have dedication of our bishop, na hiyo siku watu walikataa kumtumikia Mungu. As ushers tulikuwa tunatoa pesa na watu walikuwa chache ndio walitoa pesa. And I was the chairman. Na tulikuwa tumeshaahidi kitu yenye tunaenda kununua. Praise God. I asked God, what am I going to do? Hiyo kitu ilikuwa inafaa inunuliwe 5500 and in my hand I have only 3200. Praise God. Tutawacha kununua. Wale wenye walitoa pesa si wanangoja ile kitu yenye walisema inunuliwe. Imagine nilitumia hiyo pesa yangu nikanunua. I remember ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 19 2017. Hiyo ndio siku ambayo Mungu alinirudishia instant answer. Saturday fika Sunday ndio hiyo mlikuwa mnasikia post election violence ilitokea. Mimi ndio nilikuwa ninauliwa na bunduki kama hapa na hiyo mlango. Polisi walishoot risasi ngapi? Lakini hazikunipata. Mimi sijui venye hazikunipata. Mke wangu pia alikuwa hapo, hazikumpata. Praise God. Mimi nilibaki kama statue. My wife anasema alikuwa anaona ukuta ikigrow na inameza risasi na inarudi. Ya pili ikipigwa ina grow, yeye alitoroka kaenda akajificha. Sasa anachungulia, amejua bwanake anakufa. Praise God. Sometimes you can serve God with all your heart and you can receive an instant. Ile kitu yenye shetani alikuwa amepanga, Mungu anaipangua immediately. Praise God. Sometimes you can use God with your strength. Sometimes you can serve God with your money, with your wealth. Bwana Yesu apewe sifa. Na uwezi ukajua, mimi sasa kama ningecomplain ati nyinyi mmeniwacha ama mkutoa pesa, si mimi kumbe ningekufa. Na kumbe wale waliwekwa roho ngumu ili pesa yangu itumike initangulie inisaidie. Praise God. Tell your neighbor serve. Mwambie don't worry, serve God. Mungu anaweza kakutendea. Mimi saizi ningekuwa nimesahaulika. Kuna siku tumetoka, Bwana Yesu apewe sifa, fellowship, na mimi ndio nilipreach. Hiyo siku tena shetani akaniattack. Tulitoka Obama, watu wote wakapanda gari, tukabaki watu wawili, hatuna hata pesa. Praise God. Saa 4:30 ndio tunatoka Obama ya Dandora. Tukapatikana kati ya wezi na polisi. Mahali ambapo hatujulikani, polisi wako huku na wako na risasi na bunduki, wezi pia wako huku. Tulibaki watu wangapi? Na tulisema turudi nyuma, tunaenda Dandora. Mali kama umejua hiyo bridge ya Obama, ukivuka sasa uingie hapo phase 5, hapo ndio kulikuwa kumechacha. Tulitembea kwa hiyo bridge kwa tumbo, unasikia risasi ikipita kwa mgongo shwi, tena huku shwi, yani unaenda kama we ni mbaridi, unaenda tu kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Serving God iko na jawabu. Kupita tunakutana na magari ya Land Rover ya polisi na wametoka. Kile ambacho tuliona venye walishuka watatu ilikuwa ni risasi kwa vichwa yetu, bunduki tumewekewa. Venye tulikuwa wawili, ndugu yangu utatetemeka, unaongea lakini miguu ziko tu za hapa. Praise God. Mungu alitutetea. Kupita hapo kufika Joy Villa, tunakutana na mtu ameshika matumbo, wezi washafanya kazi yao. Praise God. Hapo ndio mahali tunaenda kupita, lakini Mungu alitufikisha. Serving God Inaweza ikakufungulia njia. Praise God. Put your hands together as I welcome my brother Jimmy to teach us this morning, to speak to us. Put your hands together. Welcome, man of God.
Amen. Praise God. Tunaweza kaa tu chini. Acha tukapate kuomba kwa ajili ya neno ya asubuhi. Mfalme wa falme, Simba kabila wa Yuda, nimesimama mbeleni mwa watu wako Mfalme. Baba, naomba ukatoe yaliyo yangu, uweke yaliyo yako. Jinsi Mfalme amani, neno lako linasema kwamba mvua inayotoka angani na kuingia kwenye ardhi na kuchipuza mimea na mkulima kupata mazao yake. Hivyo ndivyo Mfalme amani, naomba asubuhi ya leo Mfalme ajabu, wacha neno lako Mfalme amani likatengeneze, likaturekebishe, maana wewe ndiye mweza ndani ya maisha yetu. Naomba ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Salimia jirani yako, mwambie nafurahi kukuona asubuhi ya leo. Amen. So leo tunataka tujifunze jambo moja mahala hapa. Praise God. Tunataka tujifunze kuhusu yule mwana mpotevu. Bwana asifiwe. Na nikianza na swali, ni sababu gani yule kijana unafikiria aliamua tu aende kwa baba yake ili apewe mali yake? Nani anaweza kuwa nayo jawabu? Ni sababu gani ama ni nini limsukuma mpaka aende kwa mzazi wake amwambie baba, mimi nataka mali yangu? Nani anaweza kuwa nayo jawabu? Ni kitu gani limpush akaamua sasa mimi naenda kudai haki kwa baba yangu? Bwana sifiwe. Na hivyo ndivyo hata sisi kama wanarika tunakuanga na hiyo tabia. Bwana sifiwe. Tunakuanga na hiyo tabia. Wakati unapomtafuta Mungu kwa bidii, uko na lengo naye. Bwana sifiwe. Uko na lengo na kile unataka Mungu akufanyie. Na tena una vision zako zile unataka Mungu akakutie nguvu ili ukapate kuyatimiza. Bwana sifiwe. So unapata ile time enye Mungu atakupatia. So unapata kuna time vitu zingine unaanza kutenga za Mungu aufanyi. Bwana sifiwe. But ile wakati ulikuwa unamtafuta, ulikuwa unamtafuta kwa bidii. Bwana sifiwe. Hakuna mtu akona jawabu hiyo? Hakuna mwenye ana jawabu hiyo? Ni sababu gani yule kijana mpotevu alidai mali kwa baba yake? Bwana sifiwe. Umejua, when you need something to God, kuna time tunakanga agano na Mungu. Tunaambia Mungu ya kwamba Baba, ukinibariki na kazi nitakuwa mwaminifu kwa fungu la 10. Baba, ukinibariki na hii, mimi nitakupa hii. Bwana sifiwe. So unapata unamweka Mungu pressure, na Mungu naye amejua tu vizuri huyu naye atafanya. Bwana sifiwe. Juu yeye ni Mungu anachunguza mioyo na amejua ndani ya mioyo yetu. Hata kabla tutamke jambo tayari yeye amejua. Hata kabla kupe kitu amejua atakupa, lakini amejua ni nini unaenda kufanya naye. Bwana sifiwe. So unapata yule mwana mpotevu alikuwa ako na tamaa mingi. Naweza kusema huenda alikuwa anaona marafiki wake wako na vitu ama maagent wake wameendelea. Bwana sifiwe.
Umejua ukiona ma-agement wako wameendelea lakini wewe bado uko mahala pale pale ama bado uko kwa wazazi wako, unaonaga kama uko, yani uko upweke. Bwana sifiwe. So unaweza kupressure mzazi wako akufanyie kitu fulani ama kufungulia biashara fulani. Bwana sifiwe. So unapata yule mwana mpotevu wakati alipatiwa tu mali na baba yake aliondokea. Bwana sifiwe. Akaenda akakula nayo raha. Na hivyo ndivyo hata sisi vijana tulio kanisani, hivyo ndio venye tuko. Sisi tunamtafuta Mungu kwa bidii, juu hatuna namna. Bwana sifiwe. Tunatafuta Mungu kwa bidii, hata ukisikia kesho iko wapi, umekimbia umeenda. Ukisikia kesho tunaanza prayer and fasting, uko ndani. Bwana sifiwe. Sababu gani? Unadai, kuna kitu unadai. Bwana sifiwe. So unapata yule mwanampotevu alipatiwa baba aliona huyu ni kijana yangu. Venye Mungu anaweza tu ona tu huyu ni, this is my son. Nimeona moyo wake, nimeona kenye anafanya, wacha nimpatie. Bwana sifiwe. Lakini tayari Mungu nashajua unaenda kufanyia nini. Bwana sifiwe. Juu Mungu hawezi mdanganya ya kwamba nitafanya hii na hii na hii na hii. Tayari amekujua. So wakati yule kijana alipewa mali yake akaenda, akaanza kutumia vibaya. Bwana sifiwe. Akaanza kuzitumia kwa anasa, anakulia raha. Bwana sifiwe. Hivyo ndivyo hata sisi Mungu akitupatia, unaonanga hii neema sasa wewe haufai kuingia hapa ndani. Wewe sasa unatafuta zile machache ziko juu, zile ziko kubwa kubwa. Bwana sifiwe. Wewe sasa ni mtu anabebwanga na Uber ukienda church. Bwana sifiwe. Yaani umesahau mali Mungu amekutoa. Umesahau kwa hiyo neema ndio ulikuwa unamlilia Mungu wako. Umesahau hapa ndio ulikuwa unakuja kupiga magoti na kuambia Mungu wako, Mungu nionekanie, Jehova nitawale. Bwana sifiwe. So unapata kama vijana tunasahau mali tumetoka. Bwana sifiwe. Tunasahau mali tumetoka. Kama ule mwanampotevu alisahau penye ametoka. Bwana sifiwe. Akaanza kufanya vitu zake. Bwana sifiwe. Lakini wakati tu alipomaliza ile chenye alipewa na Bwana. Na umejua Mungu akupatiangi 100%. Bwana sifiwe. Hiyo sikuje kwa Mungu ukifikiria atakupatia 100%. Anakupatianga kiwango kidogo, amejua itakusukuma kwa siku fulani ili tena urudi umtafute. Bwana sifiwe. Juu akikupatia 100% amejua tayari amekupoteza. Amejua tayari ule mwanangu venye nimempatia hii hatarudi. Huyu ameenda. Bwana sifiwe. So anaweza kupatia ya kukustain, yani kukustain for a period of time. Bwana sifiwe. Kama bado anakuchunguza tu, anakuangalia. So jinsi unavyokaribia Mungu hivyo ndivyo baraka zake pia zinakuongezekea. Bwana sifiwe. Venye unamkaribia ndo baraka zako zinaongezeka. So unapata huyu kijana mpotevu, yeye alienda na kasahau, akafanya nasa, akafanya kila kitu. Bwana sifiwe. Akafanya kila kitu ile anaweza kufanya. So ndio baadaye akarudi akajifikiria, enyewe nikiangalia kwa babangu, watu wanakula, watu wanavaa, na tena kuna wafanyikazi huko. Sasa hivi mimi niko hapa nakula na nguruwe, sina kitu la kufanya. Bwana sifiwe. Hiyo sasa unajipata wewe, sasa unajipata hiyo sasa wewe mwenyewe ushafikiria ya kwamba yenyewe Mungu alinipatia mali, lakini saa hizi yani vitu zimeanza kurudi chini. Kama ni biashara ulifungua, unapata imeanza kudidimia, vitu zimeanza kurudi chini, vitu haziendi sawa vile ulikuwa unapanga. Bwana sifiwe. Unarudi unajiuliza shida iko wapi? Shida iko wapi? Badala wewe mwenyewe urudi uone ya kwamba wakati nilipewa hii, kuna venye niliahidi Mungu nitafanya hii na hii na hii na hii, na ilhali sijaitenda. Bwana sifiwe. Umejua neno linasema baraka za Mungu hazina nini? Hazina nini na majuto? Baraka za Mungu ni hazina huzuni na majuto, si ndio? So unapata Baraka za Mungu zinapokuja zinakujanga kwa amani. Bwana sifiwe. Zinakuja kwa amani, lakini majuto naletanga. Bwana sifiwe. Because sasa unasimamanga unajiona sasa ni nguvu zako. Bwana sifiwe. Unaona ni kwa nguvu zako. Hii ni maombi nimekwanga nikiomba. Bwana sifiwe. Hii ni nilikuwanga nikifanya. Bwana sifiwe. Na hujajua kwamba ni Mungu alikuwa anakuelekeza. Bwana sifiwe. So unapata yule mwanampotevu wakati tu aliondokea, umejua tayari kwa ushatoka kwa wazazi wako hauna kinga. Bwana sifiwe. Ni the same kama sisi saizi. Umezoea maombi, alafu kwa mguu ya Pastor Dennis uende kwingine, utaenda huko hivyo upate tu ni kugumu tu kabisa. Bwana sifiwe. Sasa ule kijana pia alikuwa hivyo hivyo, venye alitoka tu kwa wazazi wake kuna ugumu aliona. Bwana sifiwe. Akaanza kujifikiria, ndiposa akarudi kwa mzazi wake, akatambua ya kwamba kuna venye alikosa. Bwana sifiwe. Na hivyo ndivyo venye sisi hata sisi wa Kristo tunakuanga. Bwana sifiwe. Tunapewa vitu na Mungu, tunaenda tunazitumia vibaya, kisha baadaye tunakuja kutambua ya kwamba tumemkosea Mungu. Bwana sifiwe. Mungu amefanya pati yake, so sisi tunafaa kufanya pati yetu. Bwana sifiwe. So usipofanya pati yako, we mwenyewe utaanguka. Bwana sifiwe. So unapata yule kijana venye alirudi kwa wazazi wake alisema afadhali aende afanyie hata baba yake kazi. Bwana sifiwe. Lakini baba yake alimwambia namna gani? Yeye ni son wake, hakuna haja afanye kazi. Bwana sifiwe. Amemkaribisha kama mtoto wake. That's why unapatanga God akona mercy kwetu. Bwana sifiwe. Ndio tunamkosea, tunaenda katika njia mbaya, lakini bado tukirudi anatupatia neema ya kuendelea. Bwana sifiwe. Hivyo ndivyo huyo kijana pia alirudi kwa mzazi wake. Mzazi wake akasema ya kwamba you are my son, siwezi nikakuacha, karibu. Bwana sifiwe. So kwa Biblia inatuambia ya kwamba na ule brother yake kuna venye alikasirika naye. Bwana sifiwe. Na hizo ndio vitu zifanyikanga chacha. Tukiangalia tu kiroho tu kindani, unapata ya kwamba yule aliondoka alikuwa na nguvu. Kwa mfano alikuwa mwombezi, alikuwa akisoma kwa madhabahu, unaona nguvu za Mungu zina move. Bwana sifiwe. Lakini wakati Mungu alimbariki akaondoka, akaanza kufanya vitu zake. Then wakati anaporudi unapata ya kwamba yule mwenye alikuwa amechukua step yake sasa anaanza kushikwa na ile kinyongo ndani yake, anasema na huyu venye amerudi hivi sasa mimi si spirit yangu itarudi chini. Unaona, sasa unaanza kushikwa na nini? Na ile hasira ya ndani ya moyo. Sasa unapata ule brother yake alijam naye mpaka akaanza kujiuliza, akauliza babake, imekuwaje yule kijana ulimpatia mali yake na akaondoka, amerudi na the same same person umemkaribisha tena ndani ya nyumba. Bwana sifiwe. Lakini bwana huyo babao akamwambia ya kwamba yule alienda lakini amerudi, but wewe nimekuanga na wewe hapa kila wakati. Bwana sifiwe. So unapata hata sisi tunapoondoka uweponi mwa Bwana, kuna wale wamebakingi mahala hapo. Bwana sifiwe. So wakati Mungu anaanza kukuinua tena, unarudi unapata ya kwamba yule alikuwa chini anaanza kunungunika. Ndiposa Biblia inatuambia ya kwamba tusinungunike jinsi walivyo wengine walivyonungunika wakaribiwa na yule mwovu. Bwana sifiwe. Ni kumaanisha kwamba wakati unaponungunika kuna kitu na create ndani ya moyo wako. Bwana sifiwe. Kuna nafasi unampatia shetani ndani ya moyo wako. So inastahili ya kwamba ukiona kitu kama hiyo, turn to wall and ambia tu Mungu akuelekeze, Mungu akutie nguvu. Bwana sifiwe. So sisi nataka kusema kama youths, tutembeni katika njia za Bwana na tukue na malengo mazuri. Bwana sifiwe. Tunajua ya kwamba ndio Mungu ni wa baraka ndani ya maisha yetu, but kuna part ile tunafaa kufanya Bwana sifiwe. Kuna part ile tunafaa kufanya ndiposa Mungu naye akapate kujidhihirisha na kutuinua. Bwana sifiwe. Umejua je, Mungu hawezi kupigania pasipo wewe kupiga hatua. Bwana sifiwe. Lazima kwanza wewe upige hatua ndiposa yeye apate kuingia. Lazima kwanza wewe upate kujua makosa yako ndiposa Mungu apate kukusamea. Bwana sifiwe. Umejua sisi tunakuanga shingo ngumu. Umejua vizuri umekosa na wewe ni wa praise team, lakini hata maybe wewe una minister hapa juu, lakini vile umekosa wewe hutaki kuona hiyo. Bwana sifiwe. Wewe hutaki kuona hiyo. Ndio mimi si kuona, pastor kuona, washirika wa kuona, lakini wewe na Mungu wako mmejua vitu, umejua kenye ulifanya. Bwana sifiwe. Lakini kwa kiburi yako unasimama, unakuja unasimama kwenye madhabahu. Bwana sifiwe. So umejua hiyo time Mungu amekupatia time ya kutubu. So wewe utubu, umemzoea Mungu unakuja kumtumikia, hamtapatana. Bwana sifiwe. Hamtapatana na Mungu hata kidogo. Ndio, ni Mungu wa rehema, atakupatia neema ya kuendelea ama atakutumikia sababu ya watu wake. Bwana sifiwe. Lakini wewe kwa upande mwingine utakuwa unachapwa na muovu kuchapwa. Bakurudi jiulize, mimi vile naombanga Mungu, shida ni nini na mimi? Nikishika microphone uwepo wa Mungu inatawala, shida ni nini na mimi? Bwana sifiwe. Sio wewe ndio shida, because wewe hauna ile time ya kutubu na kumrudia Mungu wako. Bwana sifiwe. Unaonanga ni kitu normal. Unaona ni kitu normal. Hujui Mungu naye anakutumikia tu ili dada mmoja ama ndugu fulani apate kufanya nini? Kuokolewa, anekutumia wewe. Lakini wewe usijiulize, mbona saidi yangu naye kumekuwa gumu? Mbona vitu zangu hazimove? Bwana sifiwe. So unapata yule kijana mpotevu pia alinotice kuna kitu si sawa ndani ya maisha yake, kuna kitu si ya kawaida. Bwana sifiwe. Akajitambua ya kwamba kwetu kuna vitu mingi, mimi nitarudi home. Mimi nitarudi home. Niambie babangu, nyewe nilikosa lakini nisamee. Nisamee tu kwa ile nimekosa. Nisamee. Ndio nilitisha mali yangu nikaenda nikatumia vibaya, lakini naomba msamaha. Bwana sifiwe. Na hata kama umesamehewa, jifunze kunyenyekea. Bwana sifiwe. Jifunze kunyenyekea. Biblia inasema ya kwamba atatusamea na hatakumbuka tena. Bwana sifiwe. Hata Mungu wetu atakumbuka ile ulifanya. Bwana sifiwe. So kama mayouth, safari ya wokovu ni ndefu na shetani anainuka kwa njia tofauti tofauti. Ni jukumu letu tuangalie ni njia gani anaweza kutuingia na kutumaliza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Juu Mungu wetu atatupigania tena atatuokoa. Bwana sifiwe. Lakini Mungu atatuokoa tu kama tutatake position yetu na tujue makosa yetu. Bwana sifiwe. Pate kubarikiwa.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Praise God. Nikakumbuka kwa Biblia ya Isaya mahali ambapo inasema that you Babylon and your king, you are my hammer to use on my people Israel, and after all I will throw you all out. Praise God. I can be used in this altar for another person to come back on the line. Where will I be on the end? Praise God. Am I a Babylon with this king? Nebukadnezar anatumika kunyorosha watu wa Israeli, na Mungu amejua hata nimekutumia wewe, hakuna mali naenda na wewe. Praise God. Where are you today? Unaimba vizuri, uko ndani ya madhabahu, mwisho wetu iko wapi? Unafundisha vizuri, watu wanabarikiwa, uwepo wa Mungu inashuka, mwisho wako ni wapi? Praise God. Hakujachelewa kumrudia Mwenyezi Mungu. Hakujachelewa Kurudi nyumbani. Praise God. Hata kama Mungu amekupa baraka ya kipaji leo, ukaimisuse, kuna ingine amekuwekea. The Father gave the Son. The Bible said that alimpatia vyote. Praise God. Na kama alimpea yote, alipokuja ile pete yenye alimvalisha gani? Kama alimpea yote. Praise God. Na ile vazi mzuri alisema itolewe kwa sanduku avalishwe, ilikuwa imetoka wapi? Na alikuwa amempea yote. Praise God. Hakuja kawia. Hata kama umeenda kwa nguvu zako ukasema mimi nimefika mahali, Mungu bado ni mwaminifu. Bado ako na kitu yako yenye amekuwekea. Ata revive your gifts yako. Praise God. Inaweza kuwa ninasimama hapa, Mungu anatufanya kazi, watu wanakombolewa. Niingie na kiburi, nidharau Pastor Dennis. The anointing that Pastor Dennis have is above my anointing. Praise God. Sometimes niko hapa nimetumika, lakini nikitazama naona mababu Pastor Dennis. Pasipo kuelewa anointing yenye natumia. Ezekiel 47 inasema kwamba nyumba inamiminisha maji kutoka kwake juu na kuingia kwa mito zingine. Praise God. Akikauka nitakauka, nawe utakauka. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza hubiri vizuri leo, mlevi akapite pale akombolewe. End of it, where will I be? Nitakuwa wapi? Unaimba vizuri, watu wanaanguka chini kwa maombi, kwa wimbo tu yenye umeimba, watu wanakombolewa. Mwisho ya wimbo wako unafika wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa umejua kucheza kila kitu, keyboard unacheza, drum set unacheza, gitaa unacheza, mpaka unajiuliza na huyu alisoma hizi vitu shule gani? Bwana sifa. Lakini kwa ajili ya kiburi unaweza kushushwa. Nebukadneza akatazama akasema, kwa hakika nimekula kama wanyama kwa miaka 7, najua huyu Mungu ako na nguvu na utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huyo mfalme mwenye alijiinua alirudi kwa Mungu akatendewa neema. Praise God. Mungu akamkumbuka, Mungu akamrejesha. Simama juu kwa miguu zako as we usher in to the main service. Ujiulize jambo, siku ya leo utakuwa wapi? Barikiwa.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, moyo wetu nakupenda. Jina lako litukuzwe siku ya leo. Tuna sababu zote za kukubariki. Tuna sababu zote za kusema wewe ni Mungu. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzilishi tena mkamilishaji wa imani yetu. Baba wa mbinguni, kama sio wewe hatungefika umbali huu. Maadui wangetutafuna vikavu tukiwa hai. Mungu wa majeshi, kwa upendo wako tele umetuhifadhi hai. Biblia inasema tukimbilie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema ambayo inatupatia neema. Neema ambayo inatusaidia wakati wa mahitaji. Hii ni asubuhi ambayo tunakimbilia kiti cha neema kwa ujasiri. Biblia inasema mkono wako haujapungukiwa lisiweze kutufikia. Macho yako sio kipofu yasiweze kutuona. Sikio lako sio kizito yasiweze kutusikia. Ni dhambi zetu imetufarakanisha na wewe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, tumepungukiwa na utukufu wako kwa sababu ya dhambi zetu. Tukisema kwamba tunashirikiana na wewe na huku tunaenda gizani, hatusemi yaliyo kweli wala hatutendi neno lako. Tukisema kwamba tuna dhambi, tunajidanganyisha wenyewe, wala neno lako limo ndani yetu. Tukisema hatujakutenda dhambi, tunakufanya kuwa muongo, wala ukweli wako Mungu halimo ndani yetu. Tukitembea katika nuru, jinsi wewe ulivyo nuruni, damu ya Yesu inatusafisha, damu ya Yesu inatuosha. Biblia inasema mwanangu, njoo tusemezane pamoja.
Iwapo dhambi zetu nyekundu kama damu, wewe ni mwaminifu wa kuzikamilisha ziwe nyeupe kama pamba. Iwapo dhambi zetu nyekundu kama bendera, wewe ni mwaminifu wa kuzikamilisha ziwe nyeupe kama sufu. Baba, kwa jina la Yesu, tumekutenda dhambi. Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, anayekiri na kuyaacha yeye hupata rehema. Hii asubuhi kwa jina la Yesu, umesema kwa neno lako kwamba Baba utatusamehe wala hautayakumbuka tena. Hii asubuhi kwa jina la Yesu tunakimbia kwako kwa moyo uliovunjika na kunyenyekea. Tunaomba utusamehe dhambi ambazo tumekutenda, utusamehe kila udhalimu ambaye tumekutenda, utusamehe kila mabaya ambaye tumekutenda. Baba, kwa jina la Yesu tumetenda kwa udhalimu, tumetenda kwa kiburi. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu tunaomba utusamehe, tunaomba utusafishe, tunaomba utufanye upya. Nataka kila mmoja ingie kwa maombi ya toba kwa dakika chache katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja unaambia Baba, madhambi ambayo umetenda unataja kwa kinywa. Biblia inasema asifichaye dhambi zake hatafanikiwa, anayekiri na kuyaacha yeye hupata rehema. Kila mmoja tu katika jina la Yesu. Biblia inasema tukimbilie kiti cha neema kwa ujasiri. Tunakimbilia kiti cha neema kwa ujasiri. Sisi ni wenye dhambi, Mungu wa majeshi, tumepungukiwa na utukufu wako Mungu wa majeshi. Kwa jina la Yesu, we have sinned against you, for we have fallen short of your glory. Ndivyo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba Bwana Yesu utusamehe ujanja, utusamehe uongo, utusamehe ukora, utusamehe uasherati, utusamehe uzinzi katika jina la Yesu. Babu tukufu, tumejibu vibaya, tunaomba utusamehe. Tumesengenya, tunaomba utusamehe. Tumeonea wenzetu wivu, tunaomba utusamehe. Tumenenea wengine vibaya, tumeshusha wengine moyo, tunaomba utusamehe Baba, kwa jina la Yesu. Mbingu yetu sijifunge kwa sababu ya dhambi zetu, anga zetu sijifunge kwa sababu ya dhambi zetu. Kama mwana mpotevu alipojirudia nafsi yake na kurejea baba yake, ndivyo hata sisi tunakimbilia Bwana, tunakurejea wewe Baba, kwa jina la Yesu. Peleleza moyo wetu, chunguza maisha yetu, iwapo kuna dhambi ndani yetu ukatuondolee, iwapo kuna mabaya iliyo ndani yetu ukaondoe. Kila mmoja tubu dhambi zako katika jina la Yesu. Anayesema hana dhambi, huyo mtu ako na kiburi. Usikubali kuwa na kiburi, hata kama ulitenda kwa kutojua, unaambia Baba, nilifanya pasipo kuyajua, ninatubu, nisamehe. Nilitenda pasipo kujua, ninaomba unisamehe. Nilifanya pasipo kujua, ninaomba unisamehe. Nilifanya kwa kujua, ile ulifanya kwa kujua yataje, yataje, na naambia Mungu nisamehe. Unayataja kwa kinywa chako, asifichaye dhambi zake atafanikiwa. Ambia Baba, kwa kweli nimenyang'anya, nimedanganya mtu, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ninaomba unitakase, unifanye upya kwa jina la Yesu. Biblia inasema tukusongee nawe utatusongea. Kila mmoja tumsongee Bwana kwa moyo wa unyenyekevu, wa sauti ya mtu ambaye anatubu katika jina la Yesu. Usiingiwe na woga wakati wa toba, unakuwa na ujasiri, maana mwana mpotevu alirejea kwa nyumba ya baba yake akapata nafasi ya pili. Kwa ujasiri, kwa jina la Yesu tunapata nafasi ya pili, tunapata nafasi ya pili, tunapata nafasi nyingine katika jina la Yesu. Kama wana wa Israeli walipata nafasi nyingine, ndivyo tunapata nafasi nyingine katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo Biblia inasema tukuite Bwana, wewe utaitika. Tunaomba rehema zako, tunaomba utakaso wako, tunaomba tufanye upya katika jina la Yesu. Tusikaukiwe kwa sababu ya dhambi zetu, tusikaukiwe kwa sababu ya maovu yetu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ondoa jina letu kwa kitabu cha mauti, ondoa jina letu kwa kitabu cha majuto kwa sababu ya dhambi. Andika jina letu kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tuone paradiso, Tunajichovya ndani ya damu ya Yesu, tunajichovya ndani ya damu ya Yesu, tunapata rehema, tunapata utakaso kwa damu ya Yesu, tunakubalika kwa damu ya Yesu, mbingu inafunguka kwa damu ya Yesu, anga inafunguka kwa damu ya Yesu, tunapata kibali kwa damu ya Yesu. Hii asubuhi Jehova, wema na fadhili zako zinakuwa sehemu yetu, hatutakumbushwa na shetani yale ambayo tumesamehewa. Sikia adui, hautatukumbusha kwa mawazo yale tumesamehewa. Sisi tumetakasika, sisi tumefanywa upya, sisi tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema utatusamehe wala utakumbuka tena. Baba, kwa jina la Yesu umetusamehe, hautakumbuka tena. Kwa jina la Yesu, sisi ni tawi, wewe ni mzabibu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba kukaa ndani yako. Biblia inasema kwa jina la Yesu, kila tawi lisilozaa ukatwa na kutupwa motoni. Katika dhambi zetu hatuwezi tukaongezeka, hatuwezi tukapanuka, na tukisamehewa dhambi tunakuwa right na Mungu. Baba, kwa jina la Yesu tunapata kibali, tunapata neema, tunapata mwamko mpya kwa maisha yetu, kwa sababu tumesamehewa katika jina la Yesu. Tumepata utakaso, tumepata mwamko mpya katika jina la Yesu. Mbingu imefunguliwa, anga imefunguka kwa jina la Yesu. Neema iko juu yetu, neema iko pande wetu, neema inatusaidia, neema inatusaidia kwa jina la Yesu. Neema inatusaidia hii asubuhi. Tunapanda mahali pa juu, mahali Yesu anatawala. Mipango ambayo shetani anaweza kuwa ametupangia tunashusha chini katika jina la Yesu. Kila fikra zote na mawazo yote yanayojiinua ndani yetu tunaweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Mishale ambayo shetani anaelekeza kinyume chetu leo tunazimisha kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja tuingie kwa warfare kidogo. Kila fikra, kila mawazo yanayojiinua ndani yetu, hebu tuweke chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Unajua unaweza kuwa kwa ibada kama hii na mawazo yako yanatembea tembea, mawazo inazunguka zunguka. Ambia Baba, kwa jina la Yesu, kila fikra, kila mawazo, kila mawazo, kila mawazo yanayojiinua ndani yetu yamtii Kristo Yesu. Kila mawazo yanayojiinua ndani yetu yamtii Kristo Yesu. Kila mawazo inayojiinua ndani yetu yamtii Yesu. Ambia Baba, mawazo mbaya nakataa, mawazo mbaya ninakataa, mawazo mbaya ninakataa, mawazo mbaya ninakataa katika jina la Yesu. Mawazo mbaya, kila fikra ya shetani kuniletea ninakataa kwa jina la Yesu. Biblia inasema, for we do not wrestle against flesh and blood, we wrestle against the principalities, against the powers, against the spiritual wickedness, against the dark forces working at high places. Tunatangaza kwa jina la Yesu, every dark forces, every satanic manipulation, every demonic attacks and satanic programs against our realms ya kuleta mawazo mbaya katika ndani yetu, tunaweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, every thought to be submissive, every mind to be submissive. Rakakopo sale ramakosataya, kila mawazo yote yamtii Kristo Yesu, kila fikra ndani yetu imtii Kristo Yesu. Tunakataa kukaukiwa, tunakataa uzembe kwa jina la Yesu. Tuwe na mawazo ambayo Yesu alikuwa naye. Tunavaa silaha za Bwana, tunatangaza kwa jina la Yesu utawala wa shetani, nguvu za kuzimu, utawala wa mapepo, mishale ya wachawi na waganga, nguvu za devil worshippers za kufanya kazi kwa hii maeneo ya kukamata mawazo yetu, tunaweka chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu. Tunang'oa kila mbegu shetani amepanda kinyume chetu, tunang'oa kila pango shetani amezinua ndani yetu kwa jina la Yesu. Tunaweka chini ya miguu yetu. Natangaza kwa jina la Yesu, let the blood of Jesus speak on our behalf. Let the blood of Jesus speak on our behalf. Let the blood of Jesus speak on our behalf. Let the blood of Jesus work on our realms kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu yanene mema siku ya leo. Just welcome the Spirit of the Father in our midst. Baba, kwa jina la Yesu, Biblia inasema enyi mji, Fungueni malango yenu. Sisi ni mji mkubwa. We are a peculiar nation, a chosen generation. We are opening our hearts, oh God, opening our fellowship, our meeting and our service, oh God. Just welcome the Spirit of the Father in our midst. Ambia Baba, nakukaribisha katikati yangu na watu ambao tunamwabudu, na ibada yangu yakubalike, ibada yangu yawe kama manukato. Kila mmoja welcome the presence of the Father. Wakati kama sasa, mimi nachukia watu wananyamaza jamani. Unataka nani akusaidie kama sio Roho? Kama sio Roho, kama sio Roho. Yesu anawaambia sitawaacha kama yatima, but I shall send you a helper. Nitawatumia msaidizi. Why don't we yearn for the helper to come? Why don't we call for the helper to reign? Oh God, our God, reign in your majesty, reign in your power, reign in your glory, reign in your spirit. Regenerate our spirit, empower our spirit, fill our spirit. Rekakapo salibaboa mandelebo selele bahanda. Have your way. Kila mmoja karibisha Roho Mtakatifu kati yetu. Baba, tunatangaza mbingu ambayo imefunguka. Roho Mtakatifu karibu kati yetu. Roho wa Baba karibu, karibu Jehova, karibu Bwana. Teach us your ways. Welcome and teach us your ways, O Holy Spirit of God. Malaba shele. Holy Spirit of the Father, tunakukaribisha, tunakukaribisha. Karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho. Mwalimu Pole, karibu. Mungu wa majeshi, karibu wewe, karibu kati yetu, mfalme wa milele, karibu Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu. Mataifa yote yatakusanyika
Zako Bwana Mwokozi,
mataifa yote yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi,
Ambao na neema yako unaojaza nyumba, upako wako kiutaua unaotuhudumia siku ya leo. Hosana, tunakutana na wewe. Pokea sifa Baba, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patia watu 30 high five, asanteni sana, be blessed. Patia watu 30 high five this morning. Welcome them in this fellowship. Yeah, nimesema patia watu 30 high.